Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hoja za kukatisha tamaa, hoja za kukebehi, hoja za dharau, lakini zaidi wanakuwa wanatumwa na mabeberu. Tukio la leo ni ushahidi kwamba Watanzania na wana CCM wamehamasika, wamesisimka kujenga uchumi wa nchi yao wao wenyewe. Kama kuna kazi kubwa ameifanya rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ni kutufanya tuwe watu wa kufikiri na kubuni kulingana na hali mpya ya kidunia ya kiuchumi tulionayo. Uchumi wa nchi hii unategemea wakulima na wafanyakazi, na miongoni mwenu ni nyie hapa. Kama tutakaza kamba, tukawa na msimamo kama tulivyoanza, na wahakikishia nchi yetu itakuwa mfano katika bara la Afrika katika mageuzi ya kiuchumi. Ukiacha uchumi, kuna eneo la uongozi, na hapa mmeona faida ya kuwa na uongozi bora katika eneo la kazi. Nimefurahishwa sana kuwaona wakuu wa wilaya wakija na wakurugenzi wao na viongozi wa chama na wakisema hadharani, sisi tunafanya kazi kama timu moja. Hakuna siri ya mafanikio katika jamii yoyote kama mtakuwa hamna uongozi safi na viongozi ambao wanaweza wakafanya kazi kama timu moja. Lakini tulikuwa na tatizo katika eneo la uongozi, tatizo la rushwa na ufisadi. Kati ya mambo ambayo uongozi wa awamu ya tano umetoa mchango mkubwa wa kihistoria ni namna ya kupambana na vitendo vya ufisadi na rushwa bila haya, bila woga na bila uonevu. Lakini ndugu zangu, kazi hiyo bado ngumu. Kila mmoja hapa anaweza ni mla rushwa mtarajiwa, wote hapa, kama ilivyokufa. Kwa hiyo sio swala la kutamka tu, mimi nachukia rushwa, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Hapana, lazima muweke mifumo mikali ya kudhibitiana, na moja ya mifumo hiyo ni kuweka mambo wazi, kuamua mambo kwa vikao, kuwekeana taratibu za kuadhibiana, kupeana mafunzo ili muweze kupata maarifa na uzoefu wa namna ya kupambana na rushwa katika jamii yenu. Katoroka. Mimi niko kazini mpaka Jumamosi. Sote hapa tuko kazini mpaka Jumamosi. Na kazi ya Dr. John Pombe Magufuli saa zote ni saa za kazi. Unaweza ukapokea simu saa 9 usiku ili ufanye kitu ambacho saa 4 asubuhi kiwe kimekamilika. Sasa kama aliyekuteua anapiga simu saa 9, rais wa nchi saa 9 anapiga simu, na wakati mwingine anampigia waziri mkuu au makamu wa rais au katibu mkuu wa chama tawala, katibu mkuu halali.
Akisubiri simu ya rais na mwenyekiti wa chama na maelekezo. Wewe mkurugenzi nani? Na nilikuwa nimeamua kutosema jambo hili tena kwa sababu niliwahi kukutana na wakurugenzi wote nchi nzima Dodoma, waliokuwepo wasimame kwenye kikao hicho. Maana waweza mkadhani nasema uongo. Siku nzima tukala chakula pamoja. Wale niliowatabiria kifo wameshakufa, akiwepo Wambozi. Naomba mkae. Na yeye huyu nimemuotea vibaya. Nilikuwa nimeamua kutosema tena hadharani kuhusu hali hiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais amewahi kuwaita Ikulu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, madasi, wakurugenzi. Na katika kikao hicho mimi niliwakilishwa na ndugu Polepole. Waliokuwa kwenye kikao hicho wasimame. Naomba mkae. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda mpaka kuwaita makatibu tarafa, wanaitwa maafisa tarafa, Ikulu, mikoa yote ya Tanzania bara. Na lugha anayosema ni kufanya kazi kama timu moja. Mimi nimekutana na wabunge wetu mara kadhaa Dodoma, ambao tumeshakutana wasimame walioko hapa. Kama mkaa. Lugha yetu ni hiyo hiyo. Sisi ni taifa ambalo uchumi wetu ni duni, ni tegemezi, na hatuwezi tukawaacha watoto wetu na wajukuu zetu waishi katika hali hiyo. Lazima tubadilishe hali yetu. Na namna ya kubadilisha hali yetu ni kuchapa kazi kwa bidii, maarifa na umoja wetu. Sasa nimeshasema, sirudii tena mimi kusema jambo hilo kwa sababu limesemwa vya kutosha. Sasa tunaenda kutenda. Hii ni mara yangu ya mwisho kusema hivyo. Iwe ndani ya chama, uwe mwenyekiti wa mkoa, naona natafakari kidogo, uwe mwenyekiti wa wilaya wa chama, uwe mwenyekiti wa halmashauri unayotokana na CCM, uwe diwani unayetokana na CCM, uwe mbunge unayetokana na CCM, uwe mkuu wa wilaya unayefanya kazi chini ya serikali ya CCM, mkuu wa mkoa, waziri. Swala la kufanya kazi kama timu moja si la hiari, ni la lazima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.